Uhali gani mwanamichezo wa Sports Chamber ya exclusive ya Duma TV. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Shomari na kazi yangu ni moja tu, huwa ni kukuletea ile burudani ya michezo ambayo inakidhi mahitaji yako. Na leo nimepiga hatua ndefu sana mpaka kumtafuta the top scorer of all the time, anaitwa Ahmed Abdallah, mwenyewe anajiita Mr International. Masuala ya international bwana kule lile soka la barani Ulaya na duniani kwa ujumla analijua vyema kabisa. Mimi naenda kupiga na story nyingi sana, lakini nitafarijika sana mara baada ya interview hii wewe kudrop comment yako, lakini pia kusubscribe, kulike na comment hapo, kwa sababu utakuwa unanipa nguvu zaidi ya kwenda akutafuta na watu wengine ili tu niweze kukuletea ile burudani ambayo itakidhi mahitaji yako. The top scorer Ahmed Abdallah, habari yako bro?
Bwana, poa sana, kwema?
Kwema?
Alhamdulillah, nashukuru.
Bwana, tuanze na international au tuanze na hapa hapa nyumbani Tanzania? Maana wewe ni Mr International unajua.
Mi Mr International na napenda kujiita Mr International kwa sababu naamini sio kwamba sio Mtanzania, hapana. Naamini naweza nikafanya zaidi nikiwa katika level hizo za international, kwa maana ya michezo ya kimataifa. Unajua kuna wakati unapokuwa mwanahabari unatakiwa kubobea eneo fulani. Sio kwamba sifahamu kabisa kuhusiana na local, wewe mwenyewe unafahamu uwezo wangu. Ni katika kujiweka katika eneo ambalo unasema sasa hili ni eneo langu. Yes.
Okay, nataka basi tuanzie huku huku ambapo tupo international. Nataka tufahamu sakata la Mbwana Ali Samatta linasikika sana, zilianza kama vuguvugu, tetesi, baadhi ya watu wakasema kwamba atahama, atafukuzwa, atafanya vipi. Tetesi za Samatta zimekuwa nyingi sana. Nataka kufahamu kwa uchache sana.
Unajua siku zote unapocheza hususan katika level za kimataifa tunahitaji EPL kama moja kati ya ligi bora duniani, lakini kwa sisi ambao tunaifuatilia sana tunaweza tukasema ile ni bora kuliko La Liga, ingawa La Liga wenyewe nao wanakataa. Unapofika katika level zile, I mean, macho na masikio ya watu wengi huwa yanakufuatilia na utafahamu chimbuko la Samatta kutoka Tanzania hapa. Hajawahi kutokea Mtanzania kwenda kucheza katika EPL. Hii ilianzia kwa Tanzania wenyewe kwamba wanatamani siku moja kumshuhudia Mtanzania anacheza, lakini pia haikuanzia kwa Tanzania peke yake. Samatta naye alikuwa na ndoto za kucheza EPL. Watu walifurahi sana Samatta kupata mafanikio makubwa akiwa TP Mazembe, utakumbuka akiwa mchezaji bora kwa wachezaji wanaocheza ndani ya Afrika. Akatoka hapo akaenda Ubelgiji. Watu bado wako na safari yake wakiamini kila siku Samatta anakuwa. Lakini habari kubwa zaidi ilikuwa sasa Samatta imefika wakati anahitajika katika ligi ya England kwa maana EPL. Hiyo ikawa ni habari njema sana. Na siku zikapita, saa, dakika, hatimaye akasajiliwa Aston Villa. Amekwenda Aston Villa ambayo ilikuwa ikihitaji mshambuliaji wakati ule ambapo alipatikana, kwa maana ya kwamba kilichokuwa kinakosekana ilikuwa ni magoli. Tunafahamu Wesley alikuwa majeruhi, kwa hiyo ilihitajika ile big results azionyeshe wakati ule ule. Kaikuta Aston Villa ambayo ni ngumu kweli kweli, kwa maana ya kwamba inapambana kubaki katika EPL. Sio kwamba iko comfortable, pressure ikazidi kuongezeka. Huyu mwamba kashafunga paka kwenye Champions League club kama Liverpool, ameifunga Manchester City. Sasa watu wanataka kuona anafanya nini. Katika mpira kuna mambo mengi sana. Kuadapt mazingira ni jambo ambalo watu wengi wanalisahau. Kuna wakati mtu anahitaji muda. Hata binadamu unapotoka ofisi moja kwenda nyingine, utahitaji muda wa kukop na mwisho wa siku kufanya vizuri. Kwa hivyo ligi kama England haina muda wa kukusubiri, inahitaji uonyeshe jambo. Of course tumefikia hatua ambayo Samatta msimu uliopita hakufunga magoli ya kutosha, kwa sababu swali la kwanza kwa mshambuliaji unamuuliza umefunga magoli mangapi? Umeelewa? Lakini kwa hiyo amehusika kwenye magoli, amefunga magoli mawili Samatta, na ni michuano tofauti. Pia amefunga bao moja pekee. Kwa hivyo Mike Dean mwenyewe akaona kwamba haitoshi, umeelewa? Akaleta washambuliaji. Ollie Watkins imekuwa ni habari mbaya sana kwa Samatta. Alisajiliwa tena kwa kiasi kikubwa cha fedha kutoka katika Championship ambapo alifunga magoli mengi, lakini hujakaa sawa, analetwa Traore katika timu hiyo ya Aston Villa.
Akufukuzaye kwambii toka.
Lakini wakati huo pale pale Aston Villa kuna Davis ambaye huwa anaingia kipindi cha pili, hahusishi kuondoka kabisa. Kwa hiyo ilikuwa mimi nilisema kuna post moja niliandika kwa Samatta na kukumbusha akufukuzae akwambii toka. Sasa tatizo kubwa linalokuja hapa, kuna hisia nyingi sana. Hili swala limezungukwa na hisia. Unapomtaja Samatta unawagusa Watanzania. Umeelewa? Kuna ambao wanatamani aendelee kubaki EPL. Of course West Bromwich wameshaonyesha nia ya kutaka kumsajili, lakini kuna ambao wanaamini Samatta bado hajafeli, aendelee kupambana, na kuna wale ambao wanaamini bwana, maisha ni popote, sijui umeelewa. Kwa hivyo ndo utasikia tetesi ambazo zipo sasa hivi, Samatta amekwenda Uturuki kwenda kufanya makubaliano ya Fenerbahce. Haijafahamika hasa kama ni uhamisho wa moja kwa moja ama itakuwa ni uhamisho wa mkopo, sababu Aston Villa hawajamtumia, ndo alikuwa msimu wake of course ni wa kwanza, umeelewa? Kwa hiyo bado ana muda mrefu katika mkataba wake. Kwa hiyo itategemea makubaliano ya vilabu viwili. Sisemi kwamba anakwenda Uturuki, lakini lolote linaweza kutokea kutokana na mazingira ambayo yapo katika klabu ya Aston Villa kwa sasa.
Ahmed, kabla sija switch kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, hivi ni Messi ni bora sana kuliko Ronaldo eh?
Umeniuliza swali ambalo kwa mtu anaweza akalijibu sio ndani ya mwezi mmoja nadhani. Kwa mtu ambaye anafanya reasoning kiukweli kweli. Sio kwa shabiki. Ukimuuliza shabiki wa Messi atakwambia wewe una utani, Messi ni bora. Hivyo hivyo kwa shabiki wa Cristiano Ronaldo. Lakini ni wachezaji wawili ambao mimi na bahati ama sisi tuna bahati ya kuwashuhudia wakicheza uwanjani. Sidhani kama Pele wakati anacheza alikuwa na mpinzani mkubwa kiasi hicho, lakini wenyewe ukiwauliza wanakuambia wameenjoy sana, Messi amempa sababu Ronaldo ya kufanya vizuri, hivyo hivyo kwa Ronaldo kumpa Messi sababu, kwa sababu kulikuwa kuna ushindani. Kwa ukiachilia mbali bahati kubwa, mimi siku zote sichagui upande, to be honest. Naheshimu uwezo wa Ronaldo, naheshimu kipaji cha Lionel Messi. Si umenielewa hapo?
Nimekuelewa vizuri.
Nimesema naheshimu uwezo wa Ronaldo, naheshimu kipaji. Kuna uwezo na kipaji, lakini sisemi kwamba Cristiano Ronaldo hana kipaji, lakini ukifuatilia historia ya Ronaldo ni mchezaji ambaye alikuwa akitamani siku zote kuwa bora, anajituma sana, anafanya mazoezi, na hata umri aliofikia hivi sasa ana kila aina mafanikio kwa ngazi ya club, lakini bado ni mtu ambaye anajituma sana. Kwa hiyo amejitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa nguvu kubwa, amewekeza muda wake, kawekeza nguvu mpaka leo tunasema huyu ni Ronaldo. Ukitazama kwa Messi, wanasema pengine anaweza akawa sio mchezaji kutoka katika sayari hii ya dunia, ametoka sehemu nyingine kabisa. Niliwahi kusikia interview moja ya Peter Drury, mtangazaji maarufu wa soka pale Uingereza. Alianza na Ronaldo akasema anamheshimu Ronaldo, ni mwana Olympic, chini yuko vizuri, lakini ukisema aende juu ataenda juu vizuri sana. Akasema lakini, sasa shida inakujaga hapo hapo kwenye lakini. Na Ronaldo yeye mwenyewe nadhani katika vitu ambavyo vinamkera ni maoni ya wanasoka, lakini pia na makocha wakishasema lakini, ukishasema lakini ina maana Messi ni bora zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanya Messi kuwa bora zaidi, lakini in terms of mafanikio, in terms of good football, tumewashuhudia watu wa aina yake ambao sidhani kama kwa siku zijazo watakuja kutokea. Wametajwa kina Neymar, wako wapi sasa hivi? Umeelewa? Ametajwa, of course alikuwepo Ronaldinho. Ronaldinho matatizo yake mengine nje ya uwanja, angekuwa mkali sana kwa kipindi kirefu, lakini Messi na Ronaldo mimi nawaheshimu, na kila mmoja kuna vitu Ronaldo anavyo Messi hana, na kuna vitu Messi anavyo Ronaldo mpaka mwisho wa dunia hawezi kuvipata. To be honest, sijawahi kuchagua upande na nataka niendelee kusema hivyo hivyo, siwezi kuchagua upande, mimi nawakubali wote.
Ahmed, tu switch sasa. Nataka tu switch katika tumemzungumzia Messi na Ronaldo kama ni wachezaji ambao tunapata bahati sisi ya kuwaona katika miaka yetu hii. Ni wachezaji nguli sana barani Ulaya. Tuje hapa East Africa kwa muda huu ambao tunaongea mimi na wewe, tunaweza tukasema hapa Afrika Mashariki tuna timu ambayo inafanya vizuri sana, Simba Sports Club. Wanaye Clatous Chota Chama. Mimi naweza nikamtem kama mtu ambaye tunaweza tukamtem kama Messi na Ronaldo kwa sababu ni bahati pia kumuona mtu kama Chama. Kama Chama tunaweza tukamweka kama Ronaldo au kama Chama ni Messi. Unafikiri let's say Chama ni Ronaldo, who is Messi hapa East Africa, hapa Tanzania?
Kama Chama ni Ronaldo, ni nani Messi kwa sasa hivi?
Who is Messi?
Duh. Swali gumu sana. Of course, inategemea kwa sababu ya nyakati hizi, kwa wakati huu pengine ukitazama Simba mpinzani wake mkubwa ni Yanga, na lazima uangalie Yanga wana nani Yanga imekuwa iko unstable kwa kipindi ambacho Chama amekuwa Tanzania. Sikukaribia wala kufikiri pengine kwa misimu mitatu hii ametokea mtu wa upande wa pili ambaye kidogo ungemkompea na Chama.
BX Cross.